Anajifanya ile siku anajua pesa zimeingia, kanakuwa hali mahututi. Akijua uko na saving, anakuwa hali mahututi. Kana fyonza pesa ikiisha, jamaa kanapona. Sema angalau hata Mungu ametusaidia. Una accumulate tena nguvu na uwezo, una accumulate, una accumulate. Ile siku ambayo pesa zimeingia tena, kajamaa mbi ICU. Kana fyonza yote. Hiyo shetani amekuwekea mzigo mazito yenye huwezi kubea, ili huwezi kutembea, huwezi enda popote. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama kuna aina yote ya mzigo ambayo umefungiwa ili usiende popote, katika jina la Bwana ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu mizigo yoyote, any burden that the enemy are binding with you today, ninavunja katika jina la Yesu. Ninaachilia neema, overcome in the name of Jesus Christ. So inachelewesha, inakuchelewesha, unajaribu miguu inazunguka kabisa, lakini umefungiwa kwa kikingi ya stima, huwezi songa, lakini unabadilisha tairi na oil, maana engine zinazunguka zinaenda, lakini hakuna mahali hatua unapiga. Sababu gani? Kwa sababu umefungiwa mizigo mzito yenye huwezi beba. Sasa hizo zinasababisha nini? Delay. Mpaka umefutwa kazi. Ulianza kazi ukiwa mdogo na ukaajiriwa na ukafanya miaka yote mpaka unakuja kwenda retirement, hata hujajenga hata choo, na si tu pesa hujakosa, umekosa. Lakini umekuwa na mzigo mpaka hata imekuzuia usioe, maana unaona kwamba nitaoa aje kwanza ikiwa kuna hii mzigo iko mbele yangu. Kitambo je upate watoto wa kwako, kazi umefutwa kazi ama contract imeisha, na wewe sasa huko wakora wamekula yote, umeisha. Unakuja kuishi maisha hakuna, maisha mbaya, tayari sweat yako imeenda. Katika jina la Bwana ninavunja hiyo aina yote ya mizigo katika jina la Yesu Kristo. Kila aina yote ya mizigo ambaye adui amekuwekelea juu, Baba, ninavunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Heavy loads mean having a responsibility that is not yours, that you cannot bear. Kubeba hiyo mzigo mzito ni kumaanisha kwamba kuna majukumu ambaye si zako ama ambaye hauwezi tekeleza. Sasa inasababisha kuchelewa na mipango ya kando. Kuna mtu haoi sababu ako na mpango ya kando na anakaa mke na si mke, lakini anakuvianza tu, anakuvianza tu. Kitambo mje kuachana, uwe sasa uje kusema uko serious. Watoto wako yako wamemaliza shule na wewe umeingia 50s na huna watoto na huna kwako na makazi zilienda. Alikuvianza siku ile, wakati ule ulikuwa unapendeka. Maana nilisema huwezi kuwa mzuri kwa miaka zote. Huwezi kuwa contractor kwa vizazi vyote. No, because others matter are coming. So tumia wakati wako vizuri. Itafika siku unatupwa kando, maana wengine ambao wame upgrade their work watakuja wazuri kukuliko, unatolewa. Kweli unaenda kushtuka kwamba siku hizi upewe makontra, umeseka na mpango wa kando ameenda. Ni mzigo ambaye shetani anakufungia usiende popote. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Makosa kataya lasibokotai. In the name of Jesus Christ. Nasema hiyo mzigo ikaondoka katika jina la Yesu. Ninaondoa aina yote ya mizigo inayokuzuia katika jina la Bwana. Natangaza katika jina la Yesu. Utafika katika hatima yako kwa wakati unayofaa katika jina la Yesu. Kila roho ya delay katika maisha yako ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Na wacha niseme hivi nikimaliza, hii roho ya delay ndio itapeleka watu wengi jana. Yes.
Maana hata kuna anakudailisha, shetani anakuchelewesha hata usifanye uamuzi wa kuokoka. Nakwambia tu kaa kidogo, kaa kidogo. Unahubiriwa okoka jameni, au unaona kwamba bado uko mrembo, bado uko handsome, uko na nguvu, unatishatisha mtaa, eh? Shetani siku ile amekuweka chapa ta, umekuwa rejected. Ndio unataka kunini? Msichukue Mungu eti kama Mungu anaenda tu akirokota rokota vitu na amekuambia amekunenea uokoke siku ile ukiwa na nguvu ya kumhubiri na kufanya mengi. Siku ile unahara kwa kitanda juu umepanda biti ndio unataka kunini? Hiyo ni mbaya. Kuja kwa Yesu ukiwa na nguvu, ukiwa na pesa, ukiwa na kila kitu. Yes, ukiwa hujakataliwa. Ni vizuri ukienda mbinguni useme kwamba kweli kabisa mimi ni mshindi, nimeshinda dhambi. Lakini si kwamba umekula kila dhambi iliyo dunia hii. Sasa ile kimeumana ndio na nini? Kataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na fadhili zako usiku wa leo. Asante kwa sababu ya ibada hii, bariki kila mmoja. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye ako nyumbani, ako popote alipo na amesikia habari hii, neno hili, na ako katika bondage, ako katika kifungo ya maagano, ako katika maagano ya kuzimu, Baba, ninafunja katika jina la Yesu. Ninaondoa hiyo spiritual blindness, hiyo spiritual ignorance, ninaondoa katika jina la Yesu. Ninafunja kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza siku ya leo amefunguliwa kwa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amen. God bless you. Tutakutana kesho masaa kama hayo, same place, same time. May God bless you. Make sure you share this video. Make sure you share, you tag people in Jesus' name. Share to them as many as possible in Jesus' name. Thank you. God bless you and do you good. Amen.